Kwa nini leo tumekuja huku kwenye ziara ya viwanda? Tumekuja kufanya ziara ya viwanda kwa sababu tunatambua kabisa maji hayana mbadala. Maji hayana porojo, maji hayana ngoja ngoja. Hususan katika eneo la vijijini kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Sasa kilio cha rais wetu, kilio cha wananchi wetu ni hususan eneo la vijijini. Kwa hiyo ukiwa daktari mzuri lazima ujue mgonjwa wako ana tatizo gani. Kwa hiyo sisi tumeona kabisa eneo ambalo tunaweza tukafanya kazi pamoja na sisi serikali. Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza tuweke mazingira rafiki na wenzetu wadau wa private sector. Kwa hiyo sisi nyinyi ni wadau wakubwa sana katika sekta yetu ya maji. Kwa hiyo mkituzalishia mabomba kwa wakati yenye ubora, yenye gharama halisia, sisi kwetu hakitokuwa kikwazo. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwenye sekta hii ya maji nimekuwa naibu miaka 3. Kwa hiyo naifahamu wizara yetu vizuri. Vilikuwepo vipo visingizio wakati mwingine kwa wataalamu wetu kwamba uzalishaji sijui nini. Sasa kwa hali hii ninayoiona, swala la uzalishaji wa mabomba hususan katika utekelezaji wa miradi ya maji isiwe kisingizio. Uwezo upo naonekana unaojitosheleza, lakini tunaomba delivery ya mabomba ipatikane kwa wakati. Na niwapongeze sana Simba, tumewapa mradi ule wa Kiaka Bunazi, hata kabla hatujalipa mabomba yanaenda kwenda, na nimeelekeza watoe bilioni 1 kuhakikisha kwamba uzalishaji huu hauwezi kukwama. Tumeshakaa kikao hicho, kwenye kikao tulichokaa tumedhamiria bilioni 1 ifike kwa wakati, na wasisitiza watu wa mfuko mradi ule wa Kiaka Bunazi usikwame ndani ya mwezi wa 6. Mheshimiwa Rais kazi yake tumkabidhi na wananchi hao waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na nimekuja na wataalamu wetu hawa eneo la vijijini na hata wa mamlaka ya maji. Hatuna sababu sasa leo hii kwa wakandarasi waje na sababu sijui tumechelewa mradi kwa sababu mabomba tumeagiza nje. Mabomba yanapatikana Tanzania. Lazima tuunge mkono kwa vitendo. Sasa ikitokea sababu ambayo haina msingi kwamba sijui mabomba yanatoka nje wakati mabomba yanapatikana hapa Tanzania, aidha uwe mkandarasi au aidha uwe mtaalamu wa wizara yetu ya maji, wala hatutokuvumilia. Kazi zipo nyingi sana, tutakutafutia shughuli nyingine ya kufanya, lakini lazima tuunge mkono kwa vitendo hawa wenzetu. Mheshimiwa Rais alivyosema Tanzania ya viwanda, wameunga kwa mkono tena kwa vitendo. Sisi hatuna sababu ya kuwa kikwazo, tutatoa ushirikiano wa dhati kabisa. Kwa hiyo tujipange, na tunaona kabisa vita iliyokuwepo mbele yetu ni kuhakikisha kwamba itakapofika 2025, dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani, hali ya upatikanaji wa maji kutokana na mujibu wa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, ilani yetu, kwamba inataka itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini iwe imepatikana na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mijini iwe imepatikana. Kwa mahusiano haya ya pamoja ambayo tutakayokuwa tumeanza na kama tumeanza awali, na imani dhamira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli itatimilika. Kwa hiyo ndugu zetu wa Simba, kama mna changamoto yoyote, nadhani hii ni forum nzuri, na tutakuwa pia na kikao cha wadau wa sekta yote ya maji, na tutamwalika kiongozi wetu mkuu tuzungumze, tukubaliane, ili sasa twende tukatatue tatizo la maji la Tanzania. Sasa kabla ya hicho kikao tukasema acha sisi wenyewe tupite. Seeing is believing, kuona ni kuamini. Acha tujiridhishe, acha tuone, na kama kutakuwa kuna changamoto basi tuweze kuitatua kwa pamoja, ili twende tukaijenge Tanzania na twende tukatatue matatizo ya maji huko vijijini na mijini. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe, maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na sisi sote. Tunatambua wenzetu wa viwanda mna CSR, niwaombe sana, hebu tuangalieni pia katika eneo la maji. Kwa mfano tuna ile bat fusion machine, naweza mkasupport ili kuhakikisha kwamba watu wetu nao wanaweza kwenda mbio, ili kuhakikisha kwamba wananchi Eneo la vijijini wanaweza kupata huduma ya maji safi salama na hata building capacity. Tunaweza tukatengeneza forum mkaja pale tukafanya kwa pamoja ili mwisho wa siku twende pamoja ili kuhakikisha kwamba azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inatimilika.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.